Tumekupa safi kabisa.
Mwanaume na nusu yule.
Umeona yani mrefu ameongezeka tena na asante sana Besa. Kabila la Kleugu.
Eh?
Kabila la Kleugu.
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 Kutoka nchi gani?
Limefanyaje?
Hilo bwana liko Cambodia Marekani.
Eh.
Bwana profesa, nimelikamata ile kabila linapatikana Cambodia.
Mm.
Baba anawajengea wa vijumba maalum mabinti zake ambao wamefikia umri wa kuolewa kwa ajili ya kukutana na wanaume.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano baba sasa, baba mzazi anajenga kijumba, so yani kama kibanda.
Yaani baba mzazi.
Labda kwa mfano nyumba iko hapa kwa nyuma hivi, unajenga kibanda kinakuwa na mlango tu mmoja, lakini hata dirisha.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo hicho binti akifikisha labda miaka sasa umri wa kuolewa, labda miaka 18 pengine plus ya kusoma labda shule yenyewe ndio hivyo, F for 4 years food eating there.
Kwa huku kwetu. Mm. Mm.
Anachukuliwa anawekwa kwenye kibanda. Kwa hiyo ikifika mida ya jioni anaaga kabisa, mimi naenda kwenye kibanda.
Mm.
Haya. Kwa hiyo sasa mwanaume akifika
Sasa wewe baba mbona kama vile hawananilii, yaani hana mpango mzuri na watoto wake.
utamaduni. Sasa unajua hivi vitu mila.